Tuache kutumia kuni. Hizi kuni tunakata mti, tukata ule mti mwingine umekuzwa kwa miaka 20, mwingine kwa miaka 10, mwingine miaka 100, alafu tunaukata. Tukiukata ule mti ulikuwa unatoa oxygen. Tukiukata sasa ile oxygen ilikuwa inatoa mti ule, hii miti kutoa oxygen tunaivuta. Kuna wengine wamekaa pale chini ya mti pale, sio wao kama wao, kuna kitu kinawavuta, wakikaa pale wanajisikia raha. Ni kwa sababu ule mti unambeba, unamvaa, anajisikia raha, unapumua. Ule mti pale ulipo unapumua, mti unatoa hewa ya oxygen. Sasa sisi tunaukata ili tupate nishati ya kupikia kama hivi. Ni kweli kwa nishati ambayo tumekuwa tunatumia miaka mingi, wote tumekulia haya mazingira, lakini sasa tunahitaji tubadilike. Tukikata mti tunasababisha jangwa, tukikata mti ile hewa tena nzuri haipo. Sasa niwaombe tulioko katika shughuli zetu za upishi tunazofanya, hebu sasa tubadilike, tutumie nishati safi. Hapo unaweza kufunga jiko lako la gesi bado ukapika, ukapika tu, au jiko lako banifu ukatumia kakuni kidogo au kamkaa kidogo, ukapunguza ile hewa joto kwenda angani, una chakula kaiva vizuri sana. Lakini hata chakula kwenye gesi ni kitamu, hata cha kwenye umeme ni kitamu, sio lazima tupikie kuni. Lakini waambieni kitu kingine, sisi hapa tunapika, tunafanya na biashara, tunatumia muda mwingi sana. Piga mahesabu kwa wiki, ukitumia kuni au mkaa unatumia zaidi ya masaa 7. Lakini ukitumia nishati safi kwa wiki unatumia saa 1.5. Kwa hiyo utasevu na ule muda wako.